Karibu tena Zedee Media mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa ni mzima sana na unazidi kuenjoy time hii hapa. Kama bado hujajiunga na sisi kwa kusubscribe channel hii, ni kwamba bado hujachelewa. Gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ili ni subscribe na kisha turn on notification. Bwana, stories zimekuwa ni nyingi sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na story ya Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond. Licha ya kwamba mashabiki wengi mpaka sasa wanahisi kabisa kwamba ni kiki ambayo inaendelea kati ya Diamond pamoja na Zuchu, lakini naweza kusema kwamba ni ukweli ulioko wazi kwamba Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond wako katika mahaba mazito kweli kweli. Siku ya jana bwana Zuchu aliweza kuonyesha jinsi gani ambavyo anapendwa na mzee mzima Diamond, kwa sababu Diamond amekuwa akimpa zawadi mbalimbali, tena zawadi za gharama kabisa. Alionyesha meno ya bandia ambayo alinunuliwa na mzee mzima Diamond, lakini pia tunafahamu kwamba siku kadhaa zilizopita kabla hata ya siku ya wapendanao alinunuliwa mdoli mkubwa, tena mkubwa kweli kweli, na aliyemnunulia ni mpenzi wake ambaye ni mzee mzima Diamond. Licha ya kwamba mpaka sasa kumekuwa na stori za chini chini kwamba watu hawa hawako pamoja tena, lakini naweza kusema kwamba kila kitu iko wazi kwa sababu mama yake na Zuchu alizungumza na kusema kwamba Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond sio ndugu, kwamba eti watashindwa kuoana. Lakini pia kikubwa ambacho alikizungumza ni kwamba Diamond tayari alishafuata taratibu zote za kuweza kuwa na Zuchu, yani za kuweza kumuoa Zuchu, sio? Ni story ambayo kiukweli imekuwa ikitrend sana kunako mitandao ya kijamii. Nikasema nikuletee story hii mpenzi mtazamaji wa Zedee Media ambaye umekuwa ukifuatilia Zedee Media na ambaye umekuwa ukipenda sana habari zetu. Bwana Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond kwa sasa ni wazi kabisa kwamba wako pamoja, na hiyo ni kwa sababu hata familia ya mzee mzima Diamond swala hili imekuwa ikilizungumzia kabisa kwamba imeridhika kabisa kuona kwamba Diamond anakuwa na mrembo Zuchu, wala hamna sababu yoyote ya kuweza kuzuia mahusiano yao na kuweza kuwafanya wasipendane. Ndio maana nikasema kwamba siku zote bwana, upendo wa kweli unaonekana tu na wala hamna sababu ya kuelezea sana, kwa sababu Diamond pamoja na Zuchu wameonyesha kabisa kwamba wanapendana na kila mmoja anamhitaji mwenzake. Kwa hivyo familia kama familia haina budi kuwaombea na kuwakubalia swala lao ili mambo mengine yaendelee na vitu kama hizo. Mama yake na Zuchu waliwahi kuzungumza kwamba yeye alimlea Zuchu sana katika mazingira mazuri ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, na pia Zuchu hawezi kuwa na mtu bila kwenda kwa mama yake mzazi kuomba ushauri na kumtambulisha huyo mtu kabisa. Na mpaka sasa mama yake na Zuchu anasema kwamba tayari mtu huyo alishatambulishwa kwake na ameshatoa mahari, kwa maana kwamba kila kitu kiko sawa. Kinachotakiwa sasa hivi ni swala la kuweza kufunga ndoa na vitu kama hizo. Sasa kila mmoja anajiuliza maswali mengi sana. Kama ni kweli Diamond alishatambulishwa nyumbani kwa kina Zuchu, ilikuwaje siku ile ya wapendanao duniani Zuchu hakuweza kumtambulisha mpenzi wake kama jinsi ambavyo aliweza kuzungumza? Sasa siku ya leo utafahamu mengi kuhusiana na story hii. Siku ile ya wapendanao duniani, ile shughuli ilikuwa ni shughuli ya Zuchu peke yake, kwa sababu siku Zuchu anatambulishwa kwenye muziki wa Bongo Flava alitambulishwa pale Mlimani City, yani kwa maana kwamba alifanya show yake ya kwanza pale Mlimani City, na alivyofanikiwa sasa kwenye muziki akaamua tena kurudi pale pale ili kuweza kurudisha shukurani kwa watu ambao waliweza kumsupport siku ile akiwa anafanya mziki pale na kufanya show kubwa pale Mlimani City, ambapo aliipa jina la I Am Zuchu. Na siku ya juzi hapa ilikuwa pia ni shughuli yake mwenyewe na haikuhusiana kabisa na mambo ya mahusiano yake, licha ya kwamba alizungumza kwamba siku hiyo watu wataingia na wapendanao kwa sababu ilikuwa ni siku nzuri sana kabisa ya wapendanao, na yeye pia alisema kwamba ataingia na mtu ambaye anampenda, na of course aliweza kufanya kitu ambacho alikisema kwamba ataingia na mtu ambaye anampenda, ijapokuwa hakuweza kumtambulisha pale, lakini kwa wale ambao ni waelewa walishaelewa kabisa kwamba mtu ambaye aliingia naye ndo huyu ambaye alisema mpenzi wake, au sio? Ni issue ambayo kila mmoja amekuwa akizungumzia katika mitandao ya kijamii. Lakini Zuchu siku ile ile ilikuwa ni shughuli tofauti kabisa na kumtambulisha mpenzi wake. Ndio maana baadaye alivyoona mashabiki wengi wamekuwa wakizungumzia hilo swala katika mitandao ya kijamii, akaamua kuja na kuzungumza na kusema kwamba naomba mnisamehe kwa kile ambacho kilijitokeza usiku wa jana, akizungumzia siku ya wapendanao duniani. Ni kitu ambacho Zuchu alikizungumza na kuonyesha kabisa kwamba hakuridhia kufanya Kile kitu ambacho alikifanya, au sio? Sasa mashabiki wengi wanajiuliza maswali mengi sana. Kama ni kweli Diamond ameweza kutambulishwa katika familia mzee mzima Diamond, ni kwa nini mpaka sasa wamekuwa kimya, hawaonyeshi ishara yoyote kwamba wako pamoja, kitu ambacho kinawaweka mashabiki katika njia panda. Lakini naweza kusema kwamba kila kitu bwana ni kwa mipango. Watu hawawezi kufanya vitu bila kupangilia mambo, na ndio maana mpaka sasa Diamond pamoja na Zuchu wamekuwa wakifanya mambo haya kuwa ni siri, kwa sababu walishajifunza toka hapo awali. Hasa mzee mzima Diamond, tunafahamu kwamba alikuwa na mahusiano tofauti tofauti na wasichana tofauti tofauti. Kwa hivyo mengi amejifunza, kwa sababu mengi ameyashuhudia kabisa. Amekuwa na mahusiano tofauti ambayo hakuweza kudumu kwa kipindi cha muda mrefu, kitu ambacho kimemfanya mzee mzima Diamond kwa sasa kushindwa kabisa kuweka mahusiano yake wazi, akiogopa hayatavunjika haraka na aonekana kabisa kwamba ni mtu ambaye anachezea wanawake na vitu kama hizo, wakati sio dhumuni lake. Wanawake ndo sababu ya mambo kuwa tofauti kabisa. Ndo maana mzee mzima Diamond kwa sasa amekuwa akiweka siri masuala haya. Lakini pamoja na kwamba wamekuwa wakiweka siri pamoja na Zuchu, kila kitu kimekuwa wazi, kwa sababu kila kitu bwana ambacho kinafanyika chini ya jua ni lazima siku moja kitakuwa wazi tu. Labda ukifanya siku moja na uache, lakini kikiwa ni endelevu basi siku moja kitajulikana tu. Na hivyo ndivyo jinsi ambavyo mahusiano ya mzee mzima Diamond yalivyo kwa sasa, yaani kwamba wamekuwa wakiweka siri siri, lakini kila kitu kimekuwa wazi na mambo yako wazi kabisa kwamba wako pamoja na wanapendana, mapenzi yao ni safi, na kwa sababu familia pia imeweza kulifanya swala hili liweze kuwa rahisi kabisa. Sasa tukiachana na hayo yote ni kwamba Zuchu siku ya jana baada ya kupokea zawadi yake hiyo ya meno ya dhahabu ambayo mzee mzima Diamond aliweza kumnunulia. Tunafahamu kwamba Diamond bwana ni mtu ambaye anapenda sana vitu vya dhahabu, hasa ukiangalia katika upande wa cheni ambazo anazivaa shingoni, lakini pia hata pete, ukiangalia saa zake ambazo anazivaa ni vitu vya dhahabu, lakini pia meno ya bandia ambayo anayavaa ni pia ni ya dhahabu. Kwa hivyo ni msanii ambaye anapenda sana kutumia vitu vya dhahabu kushinda hata wasanii wote wa pale WCB Wasafi. Hiyo imefanya watu kuamini kabisa kwamba kile kitu ambacho siku ya jana Zuchu aliweza kukionyesha mbele ya Watanzania kwamba amenunuliwa meno ya dhahabu, basi kinatoka kwa mzee mzima Diamond, kwa sababu Diamond ndiye ambaye mwenye uwezo wa kumiliki au kupenda vitu kama vile, au sio? Na ni kitu ambacho mashabiki wengi wamekuwa wakihoji sana kwamba kweli Diamond amekuwa akimpenda sana Zuchu, lakini ni kwa nini swala hili hataki aliweke wazi kabisa? Na ni maoni ya mashabiki wengi, lakini kama jinsi ambavyo nilivyosema kwamba Diamond ni mtu ambaye amepitia vitu vingi sana katika mahusiano ya kimapenzi. Kwa sasa hahitaji tena kuweka kitu wazi alafu kisidumu, atakuwa hajafanya kitu. Kwa hivyo ni bora afanye mambo yake chini kwa chini, hata ndoa akifunga ndo iwe public, lakini hapo atakuwa amepiga hatua kubwa kuliko kuweka wazi mahusiano yake alafu mwisho wa siku yavunjike hata kabla ya kuweza kufika kwenye ndoa. Kwa hivyo ni akili kubwa sana ambayo mzee mzima Diamond ameitumia. Bwana, katika hilo una maoni gani mpenzi mtazamaji wa Zedee Media? Basi nikupe nafasi tu ya kuweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare. Utakuwa umetisha ile kinoma noma.